Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Libala. Vraiment, samahani, pardon. Vraiment kukale karetare kidogo. Mimi nawazia kivitu tulikuwa naanza veranje mzuri. Juu tuvianze limwa vile na venyewe kwa tufuata ku réseaux sociaux, basikie na basentir kila kitu iko bien arrangé. Mimi nashukuru sana kwa kila mtu mwenye iko branché kunanifuata pale kunyumba. Na amehakikisha limoya na mie ke franchement amekuwa branché, amekuwa scotché. Vraiment salamu zangu zibafikie kunye wote wenye franchement mnakuwa mko atufata mbali na karibu, batu ya Lengabo, batu ya Ndibe, batu ya Sukisa S, Sukisa D, batu yote ya Lembabo, mimi nabasalimia sana. Kukila batu ya Kindia, voilà. Batu yote wenye kwa natufata vraiment salamu zangu zibafikie. Mimi nabapenda sana. Kunye wenye franchement mnakuwa msha retenir wakati na musha yo wakati kusema vraiment kaka Enock tayari anaingia. Mimi nabapenda sana badadechu ya bien. Bo travail kwa wote wenye biko natumika saa hii, bo voilà, bo boulot kunye wote wenye franchement muko natumika saa hii, salamu zangu zibafikie. Bo voyage kwa wote wenye biko safari, basi mufike na salama ya Mungu. Kwa wote vile wenye biko natumika vraiment magaleri huku ba centre ville, vraiment salamu zangu zibafikie sana ta. C'est pourquoi nilipenda kila mtu mwenye kunanifata na ule mtu mwenye amekuwa branché anihakikishie tu mu message ke kaka Enock niko branché, niko scotché na rendez-vous ya séminaire sitaikosea. Itakuwa kitu cha maana sana, na inaweza kuwa pengine ni mara ya kwanza hauya nifataka. Franchement hakikisha ke mafundisho imeanza, na hii ni kipindi ya mashauri, kipindi ya conseil, kipindi yenye tunakaraka ide zote kudada huko papa huko kaka. Franchement tutakusaidia sa problème ku problème yenye uko maki kila yenye ni problème nazikuta kimaelewano haiko andre nyimba mbili, tutakusaidia sa problème. Ukajikuta ke franchement mungali na dungana ti leo, tutakusaidia sa problème. C'est pourquoi tuache mvandiri ya zamani, lazima ordre ikuwe mukila kitu. C'est pourquoi kama unanifata, pardon, ni wakati bora yenye unaweza andikia hata rafiki yako message, hata kama ni mara ya kwanza kufuata radio, unaweza mwandikia message useme kaka Enock, mie deja niko branché. Itakuwa kitu cha maana. Mimi nafurahiaka sana wakati yenye unanihakikishia mbele ya wakati na kuniambia useme niko na kufata, itakuwa jambo ya maana, kitu ya maana. Badada yetu ya bie, bakake yetu ya bie, ba mama na ba papa, salamu zangu zibafike pale kunyumba. Mimi nawazia ke mko nanifata bia pale kunyumba. Acha basi tusome kwa hizi ma message zenye zifika ku mwanzo mwanzo na kutuambia vraiment kaka Enock, mie niko nakufata. Yo anasema bonjour kaka Enock, niko nakufata hapa nilisipa Ndibe Dalisi, merci beaucoup. Mimi nashukuru sana. Yo anasema bonjour kakangu Enock, niko nakufata mzuri badiraha tena hapa ni Makile pakanto Romo voilà. Yo anasema bonjour kaka Enock, habari yako? Niko deja branché, ni da Irene kutoka Hoho, rendez-vous le 5 wangu. Badi merci beaucoup. Mimi nawapenda sana. Yo anasema taratibu kaka Enock, niko nakufata mzuri, ibwa raha ya kusikia sauti yako. Hapa ni mama Happy paka njia. Pardon, il faut corriger des messages. Anasema kaka Enock, niko nakufata mzuri hapa. Hapa ni Laetitia Palengabo Badile Senge Sikosi, merci beaucoup. Anasema taratibu kaka Enock, niko branché taratibu we. Nishambia basenge, merci beaucoup. Vraiment bale benye banatumaka message mbele ya wakati lazima nisome. Hapa hakuna kusema oh, anza mbele ya wakati. Omwe tu mimi naanza soma message ya ule mtu mwenyewe anakuwa branché kila wakati. Bonjour kaka Enock, hapa ni Pascal kutoka Mboga. Mboga anja emission, mimi naanza mtu yangu vitu vinaevia. Anasema kaka Enock, taratibu, karibu kwa kipindi, niko nakufata, mimi nakupenda sana kaka yangu. Mimi nakukufa. Mimi nabakufa ya bie. Anasema bonjour kaka Enock, ni mimi Davidi toka Bavi. Kama nasema na mke wangu Tufanye tendo la ndoa, anakatalaka, na kama anaitika siku ingine anajifanyaka gisi mtu hana hamu ya mwenzake. Inakuwaka nini na nifanye nini? Nisaidie na nina mulombaka wakati niko na hamu yake. Enga pole pole vitu lumake mujipange bien, viko mzuri. Alo, pole pole, usinibipe. Anasema KAKA ENOCK, niko deja branché, ni wako ya kila siku Mikaele toka Songolo. Merci beaucoup kaka Mikaele. Anasema bonjour kakangu Enoke, ni mimi Dajemima kutoka Green House. Nka niko na rafiki yangu moya, lakini iko emwa haiko na nitumia ata bonjour.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye: attention, parce que tozalaki na miso na bato ye na ye.
Nina mupendaka sana, lakini kaka nitafanya je?
Abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi. Mwasi na ngai ayebisaki: keba frère na oyo aza na litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpo na yo te.
Tena aliniambia atakuya kwetu tena, aja semaka na watu ya kwabo njo yele kaka, nishashindwa, sijui nitafanya nini.
Loba boye nayoka yo, kutu na litoi te. Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Kuko wakati yenye mtu anaweza katala kukuandikia message uswaze mbaya, paske kazi haikumupermettre aongee pengine vile vyote. Wakati yenye mnakuwa na barafiki mkwake najikaza, wakati yenye ko mkazi lazima uyue ile wakati. Wakati ametoka mkazi lazima uyue ile wakati. Mais le problème est que kuko makazi zenye haziruhusi yake na kuongea ku telefone. Alors lazima unayua bwanako iko mwa hii kazi, sote bibi yangu iko mwa hii kazi, ni wakati anaweza ongea. Bile vitu vinatumaka tukwake najikaza, s'il vous plaît, kubile vitu yote, paske tukayuaka vile vitu yote, tutayuaka vile kuishi marelation yetu, paske kila kitu imekuwa mzuri na mmelewana na kuyuana gisi muko nyi kwa nyi. Vraiment merci beaucoup. Anasema inakataziwa kufa tendo la ndoa mbele ya mariage. Iliko swali. Sianza kipindi, mchunge tu mimi naanza. Bonjour kaka Enoki, le 5 premier sikosi kusemina hapa ni Petit Destrom ku Paris, ibwa pomade yangu
Mingi bazosouffrir na mabala parce que akotaki libala wana mpona conseil ya bato.
iko naendea mbele. Merci beaucoup. Donc le 5 tunane macho kwa macho, mtu ya maana. Bonjour kaka Enoke, niko nakufata bien sana.
Atunaki bayebisi ye mobali wana balengelaka basi lelo bana mibale, mama mobali.
Le 5 tuko pale, nishapata 6 personnes deja, tutakuya nabo pale. Ni mimi Patricia toka Bigo.
Olandaki conseil ya bato, landaka ya Nzambe.
Oh, mtu ya Bigo, batu yangu, batu ya mbele mbele. Patricia wetu, merci beaucoup. Mimi nashukuru sana. Donc njo bale batu wenye ba auditeur fidèle ba hii kipindi. Maki ye deja kuna 6 personnes wenye sensibiliser. Mtu wangu usichoke, ufike na muduze ndakupa na kado, ukafika na muduze ndakupa kado.
Mabala kitoko na bana Mon
Bonjour kaka Enoke, je vous suis 5 sur 5, c'est moi Esau depuis Mutumbi Ngorizi.
oyo baza na bala kitoko na couple papa Willy Tamba, bala kitoko na papa Kasongo Bilomba, bala kitoko na couple papa Diamond.
Merci beaucoup. Batu ya mbalimbali, salamu zangu zibafikie.
Bana Mon Éternel nyonso bazozela mabala na bino, nasepela elongo na Yesu Kristo.
Bonjour kaka Enoke, niko na kufuata 5 juu ya 5.
Nzambe apambola bino.
Ni da la joie kutoka Iga Barrière, ni ile le 5 janvier 2025, hautakosa, sitakosa kabisa. Mie njo mtu ya kwanza siku ile. Ameni. Kama uko karibu kumbe mimi nakupa kabizu, mejuko mbali basi havitawezekana.
Bala kitoko na couple ya papa
Yorasema bonjour kakangu Enoke, badi niko branché, mimi nakupenda sana.
libala kitoko na couple ya papa Pierre Maluta.
Hapa niliisi pandibe, mie mena bakufa, mena bapenda ya sana ta kunipita.
Bino nyonso baene dans la musique chrétienne, libala na bino ezala bien na Yesu Kristo.
Bonjour kaka yangu, karibu kwa emission.
Modèle, bogarde unité.
Nauliza hivi, pomade yako inapashwa saidia boro isipole mbio? Niko na probleme. Baba dimu mnaweza ongea ngufu ngufu na ku radio mwaimu mchana. Donc il faut tunapatiana maîtrise, pardon. Donc tuko mchana na batoto biko nafata, il faut tunasaidiana, pardon.
Mina bapenda sana kunyi venye mko nanifata pale kunyumba na mumehakikisha limoya na mie kusema vraiment tutaanza vile kipindi si wote na tukunafatana.
Libala kitoko mpona mama Biliama, mama na Exaucé. Libala kitoko mpona mama Esther Ngombe.
C'est pourquoi émission ya leo ni solution à nos problèmes, lundi solution.
Bozala soumise na mabala na bino, bozala soumise na bana Gloire à Dieu.
C'est pourquoi tunajikazaka kila kitu tuitie kwa nafasi yake, na kama tulipatiaka hii émission ya Planète des Amoureux hii jina, c'est pourquoi tunukia jikuta watu mingi wameteseka mafiasaye maburafiki copain copine, donc il faut tunapima saidiana.
Alléluia.
C'est pourquoi hii kipindi banaitaka Planète des Amoureux. Jina yangu bananiitaka Kaka Enoki, Kaka Enoke, Planète des Amoureux.
Kopesa dot. Elobi ngulu akende opesa dot na Njili mpona mwasi na ye mosusu.
Inda basalimia sana, salamu zangu zibafikie kunyiwe wote wenye mko nanifata.
Ngulu aza na Njili kuna alongwa Bandal te.
Batu yote wenye wanatufuata ku YouTube, merci beaucoup.
Sosola.
Salamu zangu zibafikie. Ukapenda upate ya enregistrement zangu, upate video zangu, unaenda mu YouTube, unafanya recherche, unaandika Kaka Enoke Planète des Amoureux. Kaka Enoke, batakuletea pale ma video, batakuletea pale na maaudio, we shwa itakuwa yako. Na klike pale kwenye wanaandika s'abonner, pale utafata video mzuri, donc audio bien, kila kitu inakuwa mzuri. C'est pourquoi tujikaze kila kitu kiwe mzuri, kila kitu ende kwa nafasi yake. Badadecho bie, bapapa, bakaka, tuhakikishe ke tumeanza limoya tena emission ya leo. C'est pourquoi emission ya leo nilijikaza na nilipenda nisaidie kila mtu mwenye kuna probleme. Donc kama kuna probleme nitakusaidia sa probleme. Niko naye mo technicien banamuita Jasiru Mbata. Mimi nampenda sana, enjo kuna niweka angani juu nifate bie pale kunyumba. Mo YouTuber mo cameraman banamuita Papa Sisilema, mtu ya maana sana, YouTuber wa Kabambi, mubuni ya mzima ule njoo kwanza.
Ndeko moko oyo atunaki ngai, alobi: "Frère Patrice, est-ce ntango tobinaka wana na bafete ya mariage, tokosala mpe échange ya basi?
Kidehwe. Foma nabambia kweli.
Nazwi ya camarade na ngai, napesi, nazwi ya ye, ye azwi ya ngai."
Alors, salamu zangu zibafikie kunye vile benye mko nanifata. Mungu awabariki sana paske mushaka choisir, mushaka chagua kipindi.
Eza propre te, esengeli te, po ete tolo ya mwasi ya bato etuta tolo na yo mobali mosusu.
Kusema vraiment Kaka Enoke tunampenda sana. C'est pourquoi avant nianze kipindi vile, avant nigusie kuma point mbalimbali, juste nikusaidie.
Mpe yo kopesa ye mwasi na yo, est-ce oyebi makambo ya bano oyebisa ye na litoi? Oyebi yango?
Nilipenda nikukumbushe kubwa ya seminaire, kubwa kufra ya seminaire. Na ile seminaire tumeipanga na tunapenda kila mtu mwenye atafika kwa hiyo mkutano vraiment ahakikishe ke atabarikiwa zaidi zaidi. Na hii seminaire itakuwa le 5 janvier. Cette fois-ci nimebatarisha mbele ya wakati. Sipendi mtu aniambie akaseme Kaka Enoke badi mie sina za bie, mie sina wakati.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akotisaki frère moko, alobi na ye: "Attention, parce que tozalaki na miso na bato ye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi: 'Mwasi na ngai ayebisa keba, frère mbala ya suka, litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te.
Ukakosa za bie, mimi nakuzia bie. Ya maana wakati inapatikana. Na ujikaze ile siku ifike. Nusha tayarisha kila kitu, za kitabu, za bie, donge za sadaka, donge kila kitu ilifuna kwa nafasi yake.
Loba boye nayoka yo, me kokotisa na litoi te.' Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Mais ce n'est pas n'importe qui ndio anatoa sadaka. Katoa sadaka, bo, ni roho yako mzuri ndio ilikusukuma utoe sadaka, mais ce n'est pas n'importe qui. C'est pourquoi kama kuna nifata, jikaze uhakikishe kile le 5 janvier hautakosea mkutano. Na kama tunatia mwa hii date parce que ni seminaire yetu ya kufungula mwaka le 5 janvier 2025, hakikisha ke vitu biko mzuri, hakikisha ke vitu biko bien, na uhakikishe ke hautakosea ile rendez-vous. Hii seminaire itaanzaka na 9h juste mpaka 17h juste, 9h juste à 17h juste tuna démarrer séminaire. Na tujikaze bwana, il faut tunafika mbele ya wakati juu kila kitu ikuwe mzuri. Juu teme zenye tumebandalia hapa, hatupendi mtu aikosee, pardon, hatupendi mtu akosee hizi teme. Tuko na teme ya mzuri ya kubeba mkutano, teme ya bien, teme ya mzuri ni inahusu ba marié, inahusu ba célibataire, inahusu kila mtu mwenye anajua lengo ya mafundisho. Ni teme ya kusema namna ya kuepuka jaribu, namna ya kuepuka jaribu. Wajene mingi wamejaribiwa mkutokuyua, bamarie mingi wamepata majaribu mubunyumba mkutokuyua.
Mabala, parce que akotaki libala wana na
C'est pourquoi kama kunaendelea kupata ile majaribu, utafanya nini juu hepuke ile jaribu?
Nzambe te. Bayebisi ye moko ayebi ndenge balengelaka
Utafanya nini? Rendez-vous ya séminaire ya le 5 janvier, usikosie hata kidogo. Kuko wakati yenye uko mwanamuke unaweza pata wanaume wenye wanakuwa na kutongoza kila wakati na kila siku. Usiwaze kama uko mrembo ama usiwaze kama umeshusha kila mtu. Kuko wakati yenye unapata majaribu mkutokuyua, donc unaangalia useme hii ni jaribu, ilikuwa ni jaribu. Unapata mtu mwenyewe anafika mbele yako aseme mimi napenda nikuoe. Alors avant nikuoe lazima nianze kamatana na wewe. Haone kile ni jaribu. Ba morale ya wanaume mingi anakieka tu mwele morale parce que najua tu ombi ya mwanamke lazima aolewe. Et puis là unapata jaribu anakuya seme mimi napenda nianze kamatana na we avant nikuoe. Ili ni jaribu, lazima unajiombea. Kuko banamuke wenye yeye anaweza tongozewa na wanaume plus de 5 par jour. Usiwaze kama ni kawaida, lazima ya maana unajiombea. Unajiombea. Ilifaa nanja bambia kweli, usione kama uko mbele ama kama uko mrembo, kuko wenye wanakonaka kama uko pubele, nikuambie kiukweli.
Libala kitoko na couple ya Papa Tony na Mama Deance.
Halo? We mkubwa.
Libala kitoko na couple ya
Nini kimya anakuwa hivi?
Kuna fata deja radio.
Ah, huko kuna radio.
Bino nyonso baene dans la musique chrétienne.
Niko ku radio.
Libala na bino ezala bien na Yesu Kristo, toujours heureux.
Ah, mabe hapo ya kwa tu ulisema hii semeni mi tawe.
Regarder unité
Niko ku radio, ko branché na ko en direct ku radio kwa hiyo wakati.
Ah, sawa.
Voilà, très bien. Alors, muturusie pardon tuanze kipindi. Mimi nawazia ki rendez-vous ya seminaire ya le 5 hautaikosea. Na tutakuwa pa kwa espace hewa bora. Tumebandalia mateme za mingi. Tumebandalia teme ya kufata inasema namna ya kuishi na mtu mwenyeko safari, mwenyeko mbali na weye.
Libala kitoko mpona mama Lama mpe mama Toussaint.
Utayua namna gani kiangali fidèle kuweye. Kiangali na kupenda, kiikwe fidèle, utamtambua kivipi?
Libala kitoko mpona mama Esther. Bozala soumise na mabala na bino, bozala soumise mpona bamibali na bino.
Rendez-vous le 5. Tumebaletia teme vile ya kusema le 5 cadeaux d'une femme soit de l'homme yenye unaweza remercier mo bwanako ama rafiki yako juste juu akupende zaidi.
Alléluia.
Nimepata ma message mingi kuniandikia vraiment, KAKA ENOCK, mimi nakosa kama nipatie rafiki yangu cadeau gani hivi na hivi. Rendez-vous le 5.
Omona bamakangu basangani to balilo oyo ono toye na libala ya ndeko na biso
Ndakuonesha vile vitu hadharani pale pale. Na ile foto nafatana mzuri, badadecho ya bie bakakecho ya bie, tuhakikishe ke le 5 janvier hatutakosea hii seminaire hata kidogo.
Ori. Te, jamais.
Alors, kawaida kipindi tunaomba Mungu na tuko naanza kipindi itakuwa kicha maana.
Libala ekelami mpona Mokristo akelami na elilingi na Nzambe.
Asante tena Mwenyezi Mungu akwe ni mwema. Tazama tena tuko mbele yako kusudi tuanze kipindi ya mafundisho. Ni kwa mapenzi yako, ni kwa mapenzi yako, si kwa mapenzi yetu. Bariki kila mmoja ambaye yuko brashiko na tufuata pale kunyumba. Maneno machache mambili matatu ambayo tuongea hapa mchana ya leo zikamsaidia kiroho, kimwili, kiafya, kiakili. Mwenyezi Mungu, hatuna mingi ya kukupa, lakini mwenyewe tunategemea kwa kila kitu. Uanze pamoja nasi, vile vile umalize pamoja nasi. Programu zote ambazo ziko mbele zetu tunazikabidhi mikononi mwako na tunalika presence yako mkila kitu. Acha basi tuendelee kuomba machache kupitia ni mkombozi wetu Yesu Kristo. Aima. Zikuta huko na nifata, uko na probleme, unatuma message, mimi nakusaidia sa probleme bila shaka yoyote. Ndio maana nilipenda nisaidie batu yote cette fois-ci. Ukatuma message lazima ndaisoma. Cette fois-ci mimi namaliza émission telefone na iko mikono. Sitapenda ni décevoir ama ni négliger message ya mutu soit appel, no. Sipendi ile. Bonjour KAKA ENOCK, niko na kufuata toka Ozaba Sheferi Walendu Bindi ni Davidi. Merci beaucoup. Bonjour KAKA ENOCK, niko deja branché ni Simba toka Katone bila kukusahau sheri wa aa. Sio message yako kama ni lugha gani. Bonjour KAKA ENOCK, hapa niko branché, jana ilikuwa tokos, niko alikute ni mie bienvenue. Oh, sitakosaka le 5 janvier. Merci kaka bienvenue. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Wanasema bonjour KAKA ENOCK, le 5 janvier sikosi kusemina. Hapa ni Petit Destrom Ku Paris ibwa pomade yangu. Aha, merci beaucoup. Avant nisaidie batu, avant vile nikupatie numéro, nilipenda nikukumbushe kwanza produit zenye tukunaendelea kubatengenezea juu tubasaidie tena zaidi. Tuko na produit ya kwanza iko pomade ya banaume, na ile pomade inasaidia banaume kunyorosha bordel na kunenepesha na kuleta force. Donc kama uko kwa bordel kadimi, ile pomade itakusaidia, itanyorosha na itanenepesha na inaleta force. Donc ile pomade itakutraiter kila kitu inakuwa mzuri. Na bei ya ile pomade munajua ke ni $50. Mwenyiko besoin ya ile pomade akwiye itwala kesho asubuhi, soit leo na $40. Unaweza kuya leo asubuhi, soit kesho asubuhi na $40. C'est pourquoi kama ushakayua bei ke ni $50, jitayarishe na utayarishe $40. Avec $40 unaipata sa problème. Soit unakia itwala kesho asubuhi, soit leo, haina mbaya. Donc kila kitu inakuwa na iko mzuri. Ile pomade inanyorosha na inanenepesha na inaleta force. Hatutaongea ama hatutadevelope zaidi juu ni mchana. Inanyorosha, inanenepesha na inaleta force. Mshaiwa kama inanyorosha nini na kama inaleta force wapi? Magarso wanajua menye banamuke hamutaelewa. Ile pomade ni $50, mais ukiitwala na $40 utaipata sa problème. Vile vile tunakuwa na savon nye banaitaka savon virginity. Kazi ya ile sabuni, kazi ya ile savon inasaidia bale benye bako na probleme ya kutosikia butamu ya tendo la ndoa. Kama uko na ile probleme ya kutosikia butamu ya tendo la ndoa, ukatimizia hii sabuni itakusaidia, itakuletea butamu ya tendo la ndoa. Hii savon virginity itakusaidia kwa mwenye kuna probleme regle yako na lumaka kudulurezi. Ukatimizia hii savon itakusaidia, regle yako haitakuwa na luma tena. Itasaidia vile vile kule mwenye kuna probleme regle yake iko perturbe, iko ovyo ovyo, siku zako za mwezi iko perturbe. Ulikuwa na jiattendre que utaona le 10, unakiona le 15, soit le 14, soit le 13, ce n'est pas normal. Banamuke, cette fois-ci solution ni hii savon. Hii savon itakusaidia upe kunaona changement ke siku zako za mwezi inakuwa ko normal. Hii savon general itakusaidia ku microbe, kule mwenye kuna microbe, ukatimizia hii sabuni itamaliza ile microbe. Mina wazia kule kuko badada mingi leo wameteseka juu ya microbe. Ukatimizia hii sabuni itamaliza, inatraite microbe, kila kitu inakuwa mzuri. Hii savon ni 10,000 francs. 10,000 francs unapata hii sabuni 10,000 francs. Vile vile tunakuwa na glycerine, na kazi ya ile glycerine itakusaidia kuwe mwenyewe uko na problem ya mazi mboro, nyi banaita makucha, baiture njo banaita makucha, mebandande njo banaita mazi mboro. Ukatimizia hii glycerine itakusaidia ile mazi mboro itaisha. Vile ile glycerine itasaidia kule mwenyewe kuna makucha ama mwenyewe kuna mabuto. Donc ukatimizia ile glycerine itakutraite kila kitu inakuwa mzuri, kuba mabuto na kuba matashi na kuba makucha. Donc kila kitu itakuwa mzuri, kila kitu inaenda munafasi yake. C'est pourquoi kama uko na ulizo ama kama unapenda nikusaidia ku probleme yenyewe uko nayo, soit unauliza kuhusu hizi produit, soit unauliza kuhusu probleme yenyewe uko nayo, namna gizi mimi naweza kusaidia juu kila kitu ende mzuri. Alors nilipenda nikupatie nimero sasa, kwa mwenyewe ni mara yake ya kwanza wewe nifataka. Nilipenda nikupatie nimero yangu ya Airtel njo ya WhatsApp, ikamate polepole. Nimero yangu ya Airtel iko 09 95 97 94 23 à la fin. 09 95 97 94 23 kumwisho. Numero yangu ya Vodacom, numero yangu ya Vodacom ni 083 35 88 240, 083 35 88 240. Je dis bien 083 35 88 240. Uka niandikia message kwa ile numero sasa tunaniita, ndakujibia sa problème, bila shaka kila kitu itakuwa mzuri na ndakusaidia kwa ile problème yenye uko nayo, kuhusu vie amoureuse, vile vile kuhusu na maisha, kwa msa kila kitu inakuwa na iko mzuri. Badada yetu ya bien, bakaka yetu ya bien, j'espère bien que problème ya yako saka il faut tunapima saidiana, parce que ile problème yenye uko nayo ama ile wazo yenye ulituma ku radio inaweza kuwa pengine na mwingine kuna ile problème. Donc mimi najikaza na nimalize émission téléphone mwe iko mikono, kila mtu mwenye atatuma message lazima niisome. Yo nasema bonjour kaka Enoke, niko élève. Aha, chananje décrocher huyu. Allo? Allo? Oui dada.
Unataka nini?
Asante, ambia batu jina.
Ale?
Ambia batu jina dada.
Jina naitwa La Joie.
Dala jo, ongeza chako mtu yangu kama kuna ulizo kuhusu produit sote, kama kuhusu séminaire sote, nikusaidie wewe tu.
Joie en produit.
Aha.
Hii pomade, hii savon na glycerine.
Aha. Merci beaucoup. Anauliza kuhusu savon na glycerine. Savon inasaidia bale benye biko na problème ya kutusikia butamu ya tendo la ndoa. Kuko banamuke na bamama benye bo make nemetaka tabeko kule. Make ye hasikie kibutamu ya tendo la ndoa. Kama iko pale juu affaire satisfaire tu bwanake na bishie pale. Meye hata sikia butamu ya tendo la ndoa. Ukatimizia hii sabuni itakusaidia, itakuletea lengia loketo, butamu ya kiuno. Vile vile hii sabuni itakusaidia kwenye kuna problème règle yako iko douloureuse, inalumaka. Ukatimizia hii sabuni itakusaidia règle yako haitakuwa na luma sana na haitakuwa na luma tena. Paske kuko benye wakati yenye kuko masiku zake za mwezi anasikaka kitumbu inaluma. Maki anaweza enda namo hospitali hata. Ukatimizia hii sabuni itakusaidia règle yako haitalumaka tena. Vile vile hii sabuni itakusaidia kwenye kuna problème règle yako, siku zako za mwezi ziko perturbé, ziko ovyo ovyo. Ukatimizia hii sabuni itaranje siku zako za mwezi zinakuwa ku normal. Hii sabuni itakusaidia kwa mwenye kuna problème ya microbe. Oro kila mwanamke kuna microbe na ni obligatoire, lazima kila mwenye ni mwanamke akuye twala hii sabuni, paske hii sabuni itarete ile microbe, itakuletea parfum mzuri bila kunye wenye mko na maarufu mbaya mkiungo ya siri. Ce n'est pas vrai. Hii sabuni itakusaidia kila kitu inakuwa mzuri, itamaliza ba infection, ba perte blanche, donc kila kitu itaenda mzuri. Hii sabuni ni 10,000 francs. Adresse unabana taximene, useme taximene akupeleke ku Epo. Hapa tu ku Andrea Epo unauliza Radio Maendeleo. Hapa ku Andrea Epo unauliza Radio Maendeleo, iko hapa tu mklutiro. Unakuya na sai sai, mimi ndio nakupatia ile savo, kila kitu inakuwa mzuri. Dadangu, mimi nawazia nimekujibia. Ulipima uliza vile kuhusu glycerine. Glycerine inasaidia wale badada Na wale ba mama wenye biko na makucha yenye banaita mazimboro, ile glycerine tamaliza ile problème, kila kitu inakuwa mzuri. Vile vile kubale wenye biko na mabuto na matashi, ukatimizia tu hii glycerine itamaliza, inakuterezesha, unakuwa samia hapa. Haiko kujitapa menye peke munaweza jonea. Bonjour kaka Enoke, niko élève, niko na 18 ans. Mi naweza kamata pomade? Jibu s'il vous plaît. Haina mbaya, utakamata pomade sans problème. Donc kila mtu mwenye tuma message na mwenye atatuma message lazima ahakikishe kenda soma message yake. Ah. Bonjour kaka Enoke, sasa pomade ile kwa batu mbili iko mzuri ama hapana? Uniambie, ni Simba toka Katone. Ah, haiko ya batu mbili, pardon. Ile pomade haiko ya batu mbili, munisamee sana kwa hilo. Wanasema bonjour kaka Enoke, eske polo itakuwaka? Ni Blessing kutoka Rwambuzi. Merci Blessing wetu, merci, Mungu akubariki kuulizwa. Polo zitakuwa pale, polo lazima zitakuwa. Donc tuko na batarishia mapolo zikuwe disponible, tuziandike mo maandiko ya mzuri, donc kila kitu yende bien. Na ipolo itakuwa 20 000 francs. Ile polo iko mu 5 billets ya bure, munifate mzuri. Polo ni 20 000 francs plus 5 billets ya bure. Na ile 5 billets utaiweka kama unaenda zipatia marafiki yako sote, kama unaenda ziuzisha wewe tu. Donc ya maana tu mimi naona wale watu 5 wenye ulipatia zile billets. Mimi nawazia nimekujibia. Polo ni 20 000 francs na tumechagua kacouleur ka mzuri ka bien. Ah. Make ndajibia kila message. Yo anasema bonjour kaka Enoke, miko na shida sana, chérie yangu pana pendaka tukutane na yeye, ananipenda kweli? Anakupenda. Ile ndio jibu yenyewe naweza kujibia. Nye msiwa zake tu amour ni kufanya mapenzi, kukamatana, ce n'est pas vrai. Wakati yenye mtu anakukatalia mwili yake ke musikamatane, wewe utawaza vya mingi kama hakupendi, or na kuko vya mingi vyenye kuna kusaidia mu maisha mkutukuyua. Mais le problème kenye banaume, mwanamke kukatalia mwili yake ni kusema hakupendi, mushakuwa anajidanganya. Kuko banamuke wenye make yeye saka patia atapatiaka mwili ya ule mwanaume mwenye atalungaka naye. C'est pourquoi unaweza kuya mwele lengo kwa banamuke wenye bapendaka ile désordre. Unaweza kuya na ile lengo jufanye naye mapenzi na mwachane. Acha nikwambie kweli, kuko vya mingi wenye utazihatarisha maisha yako mtu kuyua. C'est pourquoi mwanamke akakukatalia mwili yake, swazie kama hakupendi. Nijua alikusaidia naye kujisaidia vile, na juu mujiprotéger juu kila kitu ikuwe mzuri. Mwanamke kukataliaka mwili yake uswazie kama hakupendi, ni juu pengine anakuchomana ama juu ile mwili yake ataipatiaka ule mtu mwenye atafungaka naye harusi. Eske umenisikia kweli? He. Tena bagarçons baseme runa tuharibishia bena baona kajikuta kemisio yangu na kukwazako muna badilisha mkuki. Yu anasema bonjour kaka Enoke, ndakupata wapi? Nahitaji savon na glycérine s'il vous plaît. Unabana taximan, vataximen bote ba Bunia wanayua hapa. Unabana tu taximan useme akupeleke ku epo hapa tu ku Radio Maendeleo. Unaambia taximan useme akufikishe ku epo, ku epo hapa tu ku radio. Ah, bataximen wote wanayua hapa. Anasema bonjour kaka Enoke, niko na problème, nilizalaka kumarier mais ananiambiaka nianze lala tu naye njo atanipa kitu, nifai nini kaka? Sielewe mzuri, mimi nasoma hii message. Bonjour kaka Enoke, niko na problème, nilizalaka kumarier mais ananiambiaka nianze lala tu naye njo atanipaka kitu, nifai nini? Sielewi message vraiment, il faut na unajikaza unacorriger juu tuelewe mzuri.
Bonjour kaka Enoke, anza maneno s'il vous plaît, niko ataka enda masomo nikasime lembabo polepole tusaanza deja. Donc mwa émission ya leo mi napenda nisome kila message na nisaidie kila mtu mwenye kuna ulizo vile mwenye kuna problème, comme ça kila kitu itenda mzuri. Oui, allo.
Ah, hii kabisa hivi nafurahisha mimi sana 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 sana. Sasa pomade hii.
Émission yangu inakufurahishaka sana.
Ndio.
Aha.
Hata usiku hata mchana kabisa nafurahisha mimi sana kabisa hivi.
Merci beaucoup.
Sasa
Aha.
pomade ile ishafika pale, je, imekuwa namna gani?
Pomade iko disponible, kama uko besoin na ile pomade ufike tu ku Radio Maendeleo hapa kuipo tu utaipata.
Sawa, merci merci. Hata bei yake inakuwa namna gani?
Bei yake mbea promotion mukabei kabia avec $40 ndakuservire sa problème.
$40.
Ndiyo.
Okay, merci sana.
Sawa, merci. Ni problème. Jasi watu akunjo vale kabisa. Mama androide za shereshere. Hey. Yonasema bonjour papa Enoke, mie niko na mwanafunzi nahitaji ya savon glycerine, kama nitaomba ngapi juu leo njo naanja émission. Glycerine iko 10,000 francs na savon iko 10,000 francs. Unabana taximan useme kupeleke ku epo hapa tu ku Andrea epo, unaulizia pale Radio Maendeleo comme ça banakufikisha ao kila kitu nakuwa mkono iko mzuri, banakuonyesha tu mara moya rapidement. Bonjour kaka Enoke, fiancé yangu nilipenda sana, njo fiancé yangu ile tulipanga naye nitamuoa. Ona sasa fiancé anaenda oana na mtu ingine, ata sasa ningali kumwaza, saidia mi pardon. Ni Gilbert toka Ngasubavi. Papa Gilbert, mi nasema tu polepole. Ona kuko banamuke benye make avo hakuwake na lengo moya. Yana kuwaka na lengo moya mbaya kuwe mwenye unataka muoa. Paske banamuke mingi yeye anonaka kikwanza ni murembo, angali napendewa na unamupenda, anapendaka kutese na kudecevoir we mwanaume. Imagine kama ulikusha tayarisha kila kitu, uko na droit ya kuomba ile kitu yenye ulikusha dépasser kufamia yabo. Nikwambie kiukweli, paske hakuna mwanaume mwenye atapendaka cette fois-ci nye banamuke ndio mnasemaka no, sie banaume ndio tunawadecevoir yaka. Imagine unatayarisha kila kitu ke utaoa mtu me anakuya olewa sasa na mwingine mwanaume. Olia kupotezea mtu muda, olia kumkwaza, omunambia mtu mbele ya wakati. Useme vraiment niko na mwingine copain mwenye atanioa, sote nguna mwingine fiancé mwenye atanipeleka kwa mali, alors sipendi ni kudecevoir, tafuta mwingine. Mais leo mtu kuna regretter banamuke ya leo iko na gérer banaume plus de 5 soit 3 garçons, na tena vale vote banapendaka bamuowe. Imagine make kakaangu ukajikutaka ke uko na mwanamuke usaka constater ke anajipenda na anapendewaka na unamupenda shaka yua elfu na unafata sio kwa mwanamke wa vile, unamkalisha na unamuuliza eske kweli unanipenda? Eske kweli hawezi nidecevoir? Kitu yenye mimi nazoea gusia sana kunye wanaume, wakati yenye ushapenda make unapendaka kila kitu uidépasser kule mwanamke, haiko bien. Ni mubaya kudépasser ku mwanamke zaidi mwenye hao yaoa, paske wakati yenye utamudépasser atapenda kuache na nakudecevoir na regretter. Bo, kwa ile wakati utaregretter mwanamke ama utaregretter venye ushaka mudépasser. Tupime ulizana, Unadépasser ku mwanamke mwenye hauyaoaka. Alors akisha kuacha, utaregretter mwanamke ama utaregretter vile vitu wenye ushampotezea yako. Tupime saidiana les amis. Nye banamuke, wakati nye munapendaka, unapenda kupatie mwanamke kila kitu yenye analaga yako, ce n'est pas vrai. Kupatia mwanamke ule mwanamke mwenye hauyaoa kila kitu na hauya muoa, acha nikwambie kweli ni mbaya. Parce que huko wakati yenyewe c'est vrai unaweza mpatia kila kitu, utakuwa kuna mzoesha mbaya. Parce que ukazoesha mwanamke ama bibi yako franga mburafiki na hauya muoa, sasa tena mwenda munyumba unamzoesha mbaya. Parce que unaweza kosa zile franga zenye ulimzoesha mburafiki mbunyumba, atakuacha na taona kia haumpendi. Ora unampenda. Donc unajibebesha muzigo yenye alikuwa haukukuwa na jiattendre que unaweza ibeba. Bagarçons, tujisaidie na tukuwe na maîtrise. Donc tukakuwa na maîtrise, tutaweza kugérer ma relation zetu. Mais maîtrise kama haiko tu, tutakuwa kanateseka tu kubure. Nibambie kiukweli. Niendeleshe hizi message zenu. Mimi napenda niseme nisaidie kila mtu ule merizika déjà. Papa David, Mungu akutulize na kupe roho ya hekima. Wa mtu ni wa mtu. Donc usiwaze kama tule njoo alikuwa kawako. Donc Mungu alikuwa kanashaka tarishia ule tu mwingine mwanaume. C'est pourquoi mimi nabambiaka ukaishiki na mwanaume hata 2 à 5, usihesabu wake ke anaweza kutoroka na kutukana na kuacha ta. Nikwambie kiukweli. Anasema ndapata ile pomade wapi? Unabana taximan useme kupeleke kuepo. Ba taximan wote wa kuepo banayua hapa. Yo nasema kila mtu yote atawaze pata ile polo. Ndio. Mwenye ko besoin ya polo hazia kuwa disponible. Sasa zitakuwa disponible. Make deke zinakuwa disponible. Mimi nabambia. Bonjour, ni Jeremy toka Budana, niko na problème. Kama tuko na fanya tendo la ndoa, mimi na verse ya kambio. Nifanye je? Solution ni pomade. Unakwea twala tu pomade, unakuwa mwanaume normal. Wanaume ni pale. Unaweza kuko na jitapa kule sema uko mwanaume, mais kama hauko na nguvu ya kianaume, hauko mwanaume, uko pomba carton. Mekuya twala hii pomade na $40 utaipata sans problème. Anasema pardon les programmes de l'émission parce que c'est la première fois de suivre cette émission. Programme ya émission ni kila siku ya dimanche kuanzia 22h juste à 3h du matin. Niseme kila siku ya dimanche kuanzia 22h juste à 3h du matin. Vile vile chaque lundi unafungula hii même fréquence kuanzia 10h juste à 12h juste. Vile vile kila siku ya mardi, chaque mardi de 22h juste à 3h du matin. Pale ile njo cour de grand. Make pale tunongeaka kila kitu tuo derrière. Mukitanda partout mubunyumba. Donc pale tunajikazaka tuarrange kila kitu. Anasema bonjour kaka Enock, ile savon itamaliza vile perte blanche na haitakuwa tena. Ni dasara kutoka Ndibe. Ile savon bwa vile ni vya kuvidogo vidogo, inanja maliza na perte blanche pale pale. Perte blanche itaisha sans problème. Na iko sabuni haina effet fulani. Ile sabuni iko ya kishenzi, inatengenezwa mbicho ya kishenzi. Bonjour kaka Enock, niko na lazima ya ile savon na glycerine, nitaipata je? Niko mbali sana. Vambali. Inaweza kuko Mongbwalu, uko Kasenyi, uko Komanda, uko Mambasa. Ile pomade ama ile savon ama ile glycerine lazima tutakutumia hayo. Donc tunaangalia taximan mwenye anaendaka kwenye uko, Tunambebesha ile pomade ama glycerine, anakufikisha huko pale pale. Mimi nawazia nimekujibia. Bonjour kaka Enoke, na mie niko na rafiki anasemaka ananipenda, lakini hatujuane, tunaongeaka naye simujue, naye hanijue. Ile njo ma message zenye sasa minapendaka nijibie na hamu nikukongomere bie. Kule kuko badada mingi leo wamependana na mamizimu mkutukuyua, unapendana na muzimu na hauyue. Wakati yenye unakubalia mtu kutelefoni, swate kama aliomba nimero yako, haiko mbaya kukuandikia malgré alifanya makosa kutokukuomba nimero, aliomba mwingine mtu. Mekuwaka na ile hakili pardo ava uongee na mtu ya mingi, onana naye macho kwa macho. Tuko na kuya regrete leo banamuke mingi, mwanaume mwanamuke hayaonaka mwanaume, me mwanaume anafika kwa hatua ya kusema ndakuoa, habayaonanaka macho kwa macho. Ni mbaya na ni makosa, ni zambi. Mtu iko naongea na weye ni engoni, hakuyue na we haumuyue, meko nakwambia nakupenda, haone kile ni majaribu mkutukuyua. Kuko namna gisu unaweza epuka ile majaribu, malgré ni mtu sa weye angali hai, memushakuwa nazikukotia malaana na mikoshi mkutokuyua. Ilifo mnaangalia namna gisi ya kujisaidia. Vadada, usirafikianake na mtu mwenye alikutongozea ku Facebook, lazima unanja mwona macho kwa macho. Kuko banamuke mingi, mwanaume anamtongozaka ule mwanaume iko Etats-Unis, soit iko Europe, soit je ne sais pas iko wapi, wewe uko Bunia. Mimi nakwambia sema ndakuoa vraiment, nisha kupenda chimatire, mimi najua kila kitu kitakuwa mzuri, nipatie namba ya wazazi. Haone kiuko unajitesa mkutokuyua. Mtu mwenye ku Etats-Unis, uona yua taxi kutoka Etats-Unis mpaka hapa Bunia kama ni ngapi? Epila unapendana na mtu haumjue, hauya monaka, boni mzungu, unambeba kwenu bila haya kemie ndaolewa. Mtakuwa nazipotezea mabahati na kutukuyua. Unakubalia mtu mapenzi ku Facebook mtukuyua. Na eleo nyiko natesa badada mingi. Mwanaume anamtongozaka ku Facebook. C'est vrai anaomba numero. Akishaomba numero bana partager limoya kwa WhatsApp, vananja ombana na mafoto sexy. Vitu yenye iko regrettable. Vitu yenye vinakwazaka sana muvi. Ndio vitu ya vile. Unatuma foto yako na huko buchi. Mwenye ni mwanaume. Dadangu, acha nikushaurie kitu moya. Hata kama unajuana na garson, hata umupende namuna gani, usimtumiake foto yako na huko buchi. Swate usimtumiake foto sexy we na huko buchi. Ni zambi na ni laana maisha yako mtukuyua. Vadada mingi tunajua ke c'est vrai munapendaka. Na kuko mtu mwenye anaweza nirudishia na kuniambia kaka Enoke ni jua huyu apendaka. Bo kaka Enoke juu upendo haujui kama ni nini. Wewe mwenyewe unanifuata. Hawezi yua vya mingi kuhusu wa Mungu kunipita mie, vraiment impossible. Leo kama niko nakufundisha c'est parce que nishaka pita vya mingi. Na nijumi nishaka uliza watu wenye wanakomala kiakili. Swaze kama tu mimi nalamukaka mimi nafikia ku radio mimi nakufundisha. Mimi naikalaka mimi na prepare nyinyi mimi naweza kufundisha. Mimi naikalaka mimi natayarisha kimawazo kiakili mimi naweza fundisha. Alors unakuya na mfumo morale yako. Wewe kaka Enoke, nijua ujue mtu anatumaka tu photo na hauvale hivi na hivi na bana tu sexe yako na ituma. Mtakuwa anajikotia malaana mkutukuyua. Kuku wakati unaweza tumia mtu photo, garçon mwenyewe ulikuwa unatilia confiance. C'est vrai, atakutumia, utamutumia photo yako na uko buchi, yatazikaza fai mili mwaye yote aiposte. Et puis là utapemuka. Na unakia constate kuwaza, akumbe nilitumiaka ule alikuwa kana lengwa mbaya kumie. Dadangu, eske unaweza penda unabana foto na huko buchi tena sura yako inaonekana, Alors ule mtu mwenye ulitumia photo yako anaipublier ma groupe soit ku réseaux sociaux, est-ce que utafurahi? Utafurahi kweli? Tupime ngozana. Vadada mingi vameangukia mwa ile maerere na ile mazambi mkutokujua. Unatumia mtu photo sexy malgré munajuana, munaonanaka, c'est vrai ni copain yako unambania photo sexy. Hata nikwambie kiukweli, wanaume biko mbaya kuchini. Ye wakati tu sana pata photo yako na huko buchi, atajikaza ipublier mukesha achana. Ile njo problème ya wanaume. Dadangu, leo kama ushakatumia garçon photo na huko buchi, jikaze umutafute na angalie namna gizu kamate téléphone yake juu izime mu téléphone yake. Mais pasipo ile dadangu, acha nikwambie kiukweli, ule garçon anaweza achana na wei, soit unamuacha atapublier ile photo na huna cha kuongea, utakuwa umepemuka. Atukamate décision ya kusema no, mimi napenda nimuloge, mimi napenda nimuue, utakusha pemuka tu. Nikwambie kiukweli, bagarçon biko mbaya kuchili na bagarçon ba mingi yana kuwaka kisha fanya mapenzi na wewe anapenda kaende kutangaza. Donc njo vitu wenye vinachaka banamuke mingi banakuwa déçus ku vitu mbalimbali mwamu. Il faut tunaangalia namna gizi ya kujisaidia. Usitumiake mtu photo sexy, ce n'est pas vrai. Hata umupende namuna gani, hata kwe bwanako mubunyumba, dadangu, acha nikwambie kweli, mamangu, pardon, usimutumiake photo sexy. Sa bwanako mubunyumba anakwambia sema chéri, niko kukazi, njo mimi napenda ubane photo na hauvale hivi na hivi, wewe utawaza amekuwazia nini? Haone kitu iko mlengo mbaya, swate anataka kusacrifier mkutokuyua. Badada mingi jule niko mariée, mimi nabania tu bwanangu photo juu nishaolewa, mimi nabania bwanangu photo, mimi naituma, ni mbaya. Hii vitu vya téléphone ni vitu vinyi vinazaraushaka maisha ya mtu, una regretter. Ni vitu vinyi vinatesaka maisha ya mtu, unakamata madécision mbaya grâce ya téléphone. C'est pourquoi tukwake namna gizi tunaweza jisaidia na tuko naishi na hii matéléphone, na téléphone ni kitu nyingine za potea, utaregretter sana. Parce que mko vitu wako vya maana, parce que unaongeaka na bwanako, parce que mko manimero zenye umepoteza, donc unakia jikuta ke hauko à l'aise. C'est pourquoi kama kuna nifata dada yangu, hata upende mtu namna gani, usimutumiake photo sexy. Donc ni kitu yenyewe il faut uzime maisha kwa ta. Huyo anasema jambo kaka Enock, ile émission yako inapitishiwaka siku gani na siku gani? Nishabambia programme, msiogope, ndapapatia programme tena. Bonjour kaka Enock, nilizalaka na bwana marié, niko na mtoto wake, mais anapendaka nilale naye, njo naanje leta besoin ya mtoto wake, nifai nini? Sulilalaka naye juu pata ule mtoto na tena iko marié. Il faut mina kuonesha vile kukumontrer hatari ya kukuwa na bwana wa watu. Dadangu, acha nikuambie kitu moya. Kuku wakati yenye mwanaume anaweza kuzala ako mtoto, anakuacha, anaonaka tena gisi umekuwa mrembo, juu ashaka kuacha. Sasa unajitengeneza, unajidébrouiller kidogo wenye ulipata. Acha nikuambie kiukweli, anaonaka ke uko mrembo na napenda kurécupérer na hakuna mwaye tena, juu ashaka kuwa na mwingine bibi. Dadangu, acha nikuambie kweli, ukoona makifo leo zimezidi, vanye wanawaka kule, si mwingine hapa juzi juzi tulimpata magrupu ya WhatsApp, washa pasula kichwa ke mshoka, waseme walimbana kubibi wa watu. Wewe unajua ni pourquoi? C'est parce que ule hayakayua bibi wa watu kama ni nani. Alors dadangu, acha nikwambie kiukweli, lazima ujue bwana wa watu kama ni nani. Bwana wa watu ni babako, lazima ilifo unampatia respect. Mais leo mtu kuna regretter sana. Vadada mingi njo kazi yabo kufanya bumbalaka na baba wa watu. Vadada mingi leo njo kazi yabo ya kufanya bumbalaka na bababa ba batu wenye bashakenda mu bunyumba. Dadangu, ata leo kama ulikuwa na mwanaume ashakuwa na mwingine bibi, usipimake fyotola kusema no unakuwa na ule bwana. Ata kupatie ngapi, dadangu, jiepushe sana na mwenye ni bwana wa watu. Hakuna mwanamke mwenye atapendaka wamukamatie bwana, hapana. Kila mwanamke anapendaka akwake na bwanake mwenye bataishiki naye, basikilizane kwa kila kitu na kupata solution ku problème yenye imekuwa. Alors leo mtu kuna regretter sana wanamuke mingi leo njo kazi yabo kufanya mapenzi na watu wenye bashaka kuwa na watoto. Ce n'est pas vrai. Dadangu, na leo kuko mwanaume mwenye anaweza kutongoza, anakuambia seme mi nakupenda, lazima ufanye utafiti. Je, eske huyu hazale mtoto? C'est pourquoi tukabaletia thème ya kusema namna ya kuyua mwanaume mwenye na kudanganya, mwenye na kukulia muda kwamba nakupenda na iko na bibi na watoto. Dadangu, ni mbaya sana na ni vitu vyenye viko regrettable wakati nye banaenda kubana na bwana wa watu, wakati nye bibi yake anakubana na bwanake, paske hakuna bibi mwenye atapendaka wamubane, hakuna bibi mwenye atapendaka aone murafiki yake na iko nafanya mapenzi na bwanake. Hakuna. Kila mwanamke anapendaka ordre. Ni bwanangu lazima unamheshimia, ni babako lazima unamheshimia. Mais pourquoi unayua ke iko na mie mais unaenda fanya naye mapenzi? Iko sawa naume. Mwanaume yeye ibwa ule hata pendaka akutake mwingine mwanaume kubibi yake. We mwanaume samie, mimi nakuta kubibi yangu mwenye nishakaoa, mwenye tunapartaja kaide limoya, unaingia kwenye mimi naingiaka, mais ce n'est pas normal. Na pale hamutaelewana hata kidogo. Garçon iko capable na mko na vionu ku magroupe. Garçon iko capable kuua ta mwenzake juu ya mapenzi, juu mwenzake alimkuta kubibi yake. Leo mtu kuna regretter watu mingi bule njo kazi yabo. Oh, bushingiri njo bunakuwaka butamu, mshindwe na muragae. Allo?
Halo, bonjour.
Oui dada.
Habari ya masiku.
Salama dada yangu, ambia batu jina.
Halo.
Ambia batu jina dada.
Mimi mimi
Unalaga ku programme ya séminaire?
Mimi napenda mimi wa siku ya.
Voilà. Malgré ni tia kunaisha metusha kuelewa déjà. Séminaire iko ya le 5. Le 5 janvier. Na ile séminaire itakuwa pa kwa espace Hewa Bora. Espace Hewa Bora. Hewa Bora inapatikana hapa ku quartier ya Hoho. Unabana taximene useme akufikishe ku Hewa Bora hapa ku Hoho. Ukafika ku Hong Kong unaulizia pale espace Hewa Bora, watakuonesha hayo. So tukafika ku Ropwe 0 hapa kuyambi, unaulizia pale tu Hewa Bora, watakuonesha hayo. C'est pourquoi make mwa ile intervalle ya pale tu ku Hoho, mwa ile avenue, siyo ni avenue, siyo ni grand route. Donc itakuongozaka mpaka ikufishe pale ku Hewa Bora. Zile affiche njo zitakuongozaka zikufishe pale ku Hewa Bora. Et d'ailleurs utafata una watu biko naingia pale déjà. Ba magari, ba mamoto, ba migulu batakuwa biko naingia pale. Ba taximene batakuwa biko naingia pale. C'est pourquoi niko najikaza niombee kila mtu mwenye atafika kwa hii séminaire afike omwe na iko na santé yenye iko mzuri. Mungu amsaidie kila kitu kuwe mzuri. Franchement mwili yake mupermettre afikaki kwa ile date na iko na santé yenye iko bien. Le 5 janvier, na lazima unajipanga macho kwa macho, kiroho vile hautakosea mkutano, na uhakikishe franchement ke kila kitu itakuwa mzuri. Na tutaanzaka programme na 9h juste, tunamaliza na 17h juste. C'est pourquoi tumejikaza Tubandalie mathèmes za mzuri zenye franchement zisaidie benye biko mafiançailles, benye biko mburafiki, benye biko najitayarisha juu baende mbunyumba. Juste hii thème isaidie kila mtu paske njo inabeba mkutano yote. Ni thème ya kusema namna ya kuhepuka jaribu, namna ya kuepuka jaribu. Badada mingi biko kule bamejaribiwa mkutukuyua. Kuko wakati yenye unaweza kuwa natongozewa tena banaume plus de 5 par jour. Dadangu sionake mkawaida. Kuko benye banakuya kama comme jaribu. Donc anakuya kwenyewe jukukuya kujaribu. Mina lupima tu. Mina kamatana nalo, mina luacha. Hata nikuombe kikweli, unaweza kuwa unapendewaka na n'importe qui, dadangu sionake mkawaida. Kuko benye banakuya kujaribu. Maki anakuya na lengo juste akamatane na wewe anakuacha. Kuko wakati yenye unaweza pata garçon mwenye anafika mbele yako aseme atakuoa, miaseme mwanje fanya mapenzi, ile ni jaribu. Kuko ba mariés benye biko mubunyumba benye make yeye anaweza pata kajaribu mwa kidogo mubunyumba, atangalia namna gisi ajitoshe mwa ile jaribu, me hataweza paske hana njia, hana namna gisi anaweza toka mwa ile jaribu. C'est pourquoi utafanya namna gani juu uhepuke majaribu zaidi mu maisha yako? Utafanya je? Ewana, hii séminaire mimi napenda kila mtu afikake na asha jipanga mzuri. Badada yote. Vraiment Mungu awabariki sana venye mshajitayarisha. Allo? Yo, connexion, problème ya connexion. Batu ya WhatsApp vraiment connexion kunakuwa kama najivuruga mwa kidogo. Allo? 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 Pole pole. Uongeze ita pardon parce que réseau kunakuwa kama najikoroga surtout ya WhatsApp. Vile vile surtout ya Airtel. Hii séminaire itaanzaka na 9h juste. Tunaanza thème ya kwanza. 9h juste tunaanza thème ya kwanza. Na hii séminaire tumejikaza tuitie mwa ile date tunajua pourquoi. Ile séminaire juste tusaidie ba mariés, tusaidie ba célibataires, wenye kunajitayarisha juu baende mbunyumba. Na hizi thème zote zitakuwa disponible mu kitabu yetu ya Vol 3 parce que njo lancement officiel ya ile kitabu Vol 3, kitabu ya Planète des Amoureux. Na kama uyafataka hii kipindi iko nasaidia ba jeunes mingi, iko nasaidia ba mariés mingi. Na kama unanichukia vinakuona Italio, vinakuona chacun sa vie, kila mtu kuna maisha yake. Kwa wakati yenyewe unaweza négliger wenyewe niko naongea hapa, mekuku wakati na siku yenyewe utapendako vilage kwa maisha yako hautavipataka tena. Kuko wenye leo mibiko mu nyumba hawakupataka wakati ya kupata mtu mwenyewe anawashauria. Kuko wenye leo biko mumamitié leo njo wamepata bahati ya kupata mtu mwenyewe anaweza bashauria. Alors tupime saidiana s'il vous plaît. Le 5 janvier tujikaze kila kitu na iko mzuri. Mina batarisha après 3 mois. Comme ça siku ifike na ushatarisha ile journée bien, na ushatarisha za kitabu, na ushatarisha za billet. Billet d'entrée iko 1500 francs. 1500 francs unaingia mséminaire sans problème. Vile vile tumebatarishia mapolo na mwenyiko besoin ya polo, polo moya ni 20 000 francs, na iko kacouleur kabie kapolo kamzuri kamateka, na ile polo watu watatakataka mzuri. Cette fois-ci kila mtu mwenye atanunua polo lazima bane na mie photo. Donc ilifuna bana na mie photo ya kumbukumbu. Tuna bana photo ya ensemble, kila kitu na iko mzuri. Polo iko 20 000 francs na muko mabillets 5. Munifate bien. Polo moya iko 20 000 francs na muko 5 billets ya bure. Na ilifo tunajipanga na uhakikishe que franchement utanunua polo na uende patia barafiki yako zile billets zenye utagagner mwa ile polo. E bwana, hii séminaire ya fête sipendi mtu aikosei, na usiwaze kama niko na lengo ama objectif tu ya makuta. Hapana, lengo yangu ni juste ubadilike na venye nilikutarishia mwa ile journée ya le 5 bikusaidie. C'est pourquoi niko najikaza niombie kila mtu mwenye atafika kwa hii séminaire.
Ile siku franchement ifike na iko na santé yenye iko bien, asitoke mwa ile séminaire gisi alingia amo. Sipendi ile. C'est pourquoi badadetu ya bien, bakaketu ya bien, tumebandalia thème ya kufata inasema namna ya kuishi na mtu mwenye ko mbali na weye, mwenye kuna kukulia muda. Utayua namuna gani ke iko fidèle kuweye, utayua namuna gani ke anakupenda, utayua namuna gani ke iko infidèle, ke iko na bengine babibi. Kuko badada benye leo biko naisha amour à distance. C'est vrai bwanake kuna mufere satisfait ko kila kitu, mais lakini benye kunafanya kule ni vitu venye biko regrettable. C'est pourquoi inaweza kuwa uko na ile problème, uko na mtu mwenye uko mbali naye, uko dada uko nanifata kwa hii wakati, bwanako iko mbali, ushaka kia tumika, swate bwanako ashakaenda tumikia quelque part, hauko naye karibu. Dadangu, utayua namuna gani ke iko fidèle kuwe. Bagarçon hapa kubune kuko bagarçon mingi benye balikia katumika, mais babibi yabo ba mingi biko Butembo, bakopini yabo biko Butembo. Donc iko hapa juste atumike, na wakati atamaliza tumika aenda oa bibi yake. Mais hauyue kama bibi yako iko fidèle kule kuwei, hauyue kama nakupenda. C'est vrai munaongeeka kila kitu, kuko wakati unaweza ongea na mtu kila kitu tout est derrière, mais benye kunapanga franchement iko napanga vya mingi, haiko fidèle hata kuwei. E bwana dadangu, bakaketu ya bien, tujipange na tujitayarishe kwa hii date ya séminaire. Pardon, sipeni mtu aikosei. Na kama mimi nakutayarisha, mimi napenda nikutayarisha nikuwe wa kwanza, juste utayarishe journée yako mwa ile journée, mwa ile siku ya le 5 ama mwa ile journée ya le 5 janvier. Na iko séminaire yetu ya kufungula mwaka, iko séminaire ya kufungula mwaka. Ile séminaire itakuwa pa kwa espace Hewa Bora. Hewa Bora, Hewa Bora inapatikana pa ku quartier ya Hoho. Donc unabana taximan useme akupeleke ku quartier ya Hoho, franchement utapata Hewa Bora sa problème. C'est pourquoi wote benye bashenda ku séminaire zetu, ikuwe séminaire ya Enoke, ikuwe séminaire ya Yomba, ikuwe séminaire ya mtu fulani, wanajua pale kwa Hewa Bora. Na ni espace mwa mzuri yenye bashatengeneza bien, wewe peke utafurahi zaidi. Donc mabadiliko ishakuwa. Mimi nabapenda sana. Kule mwenye anifataka jina yangu wananiitaka Kaka Enoki. Kaka Enoki. Na niko najikaza nijibie ku kila message yenye itaingia hapa mtelefone yangu. C'est pourquoi kwa ile wakati yenye tungali nayo plus de 30 minutes, tujikaze tuiganye mbio mbio, nijibie hizi ma message mbio mbio na niko nakupatia nimero yangu. Allo?
Habari Enoka.
Oui mkubwa.
Vraiment hapa niko branché, niko na kukosa.
Uko unanifuata, ambia batu jina.
Vraiment ni ngaje kutoka Wisa.
Merci beaucoup. Ongeza chako mtu yangu, kama kuna ulizo unaweza uliza sa problème.
Vraiment niko na rafiki yangu.
Aha.
Tulikuwa tuko napendana na yeye lakini tuliachana.
Aha.
Wakati tuliachana yeye alienda fasi nyingine, alibobana nafasi nyingine.
Aha.
Na ile bunyumba na hata mwachaka vile ndio sasa yeye napenda turudiane.
Kitu gani ya kabambi yenye iliacha munatenganishana nye kwa nye munachana?
Vraiment penyewe nilienda kuta ke yeye hakukuwa fidèle na mimi.
Kufa nini?
Hakukuwa fidèle kwa na mimi.
Hakukuwa fidèle.
Hakukuwa fidèle vraiment, yeye alikuwa pendana.
We njo ulimwacha ama ye njo alikuacha?
Yeye ndio aliniacha.
Ye njo alikuacha.
Ndio.
Na ni we njo usha constater que iko infidèle kuwe tena ye njo anakuacha. Pourquoi?
Vraiment yeye alikuwa mpenda yote. Kwenye tunakutana atasema maneno mengine tena kule yako nafaa tena maneno yake ingine.
Ni kusema naye vile vile alikuwa kashakaona ke uko infidèle kuyeye, c'est pourquoi alikuacha.
Hapana.
Bon, alors wakati yenyewe ulikala ukachunguza, ni kitu gani ya kabambi njoo yenyewe inaweza kuwa iliacha na kuacha?
Vraiment nilienda ona niko wewe vraiment ile vraiment sio kitu yenyewe mimi kitendaki.
Kitu gani ya kabambi wakati yenyewe uliikala useme iko sai njuu inaweza acha aliniacha ni nini? Paske mwanamke hezi kuacha tu hivi hivi, je crois bien.
Akisema kwa hivyo vraiment ile tulikalala naye chini, yeye alisema keke ile mimi niko na wapata niko na mwaye kwanza alisaidia ile kila ke kipenda ke mpatro kumkomesha mwai balipendana naye mpaka komesele alimuoa.
Niko naongea hivi eh. Ya kabambi wakati yenyewe uliikala uliwaza ni nini njoo inaweza kwa iliacha na kuacha weye?
Vraiment yomba mpaka pale vraiment ni yeye aliniachaka
Alors hauyue cause
koze mimi na hiyo ndio ile ndio kusema
yenye unayua cause ni nini yenye iliachaka mnachana,
koze iko yeye alisemaka mimi pana na mwaye
hauna mwaye.
ndio
Bona basi tuachie pale niangalie namna gizi mimi nakusaidia namna gani.
sawa, merci.
Wakati yenye mwanamke anakuacha anakuambia seme hauna mwaye, ni kusema ni mtu mwenye hakukuwaka na kupenda sana na ni mtu mwenye hakupendi sana. Mie wakati yenye mtu ameniuliza ameniongelesha ku probleme yenye iliacha wanaachana, mimi nanja muuliza kabambi yenye iliacha kwanza mnachana ni nini? Yeye anasema seme bibi yake alimwambia kihana mwaye. Mwaye namna gani? C'est vrai hakuna bibi mwenye atapendaka afikie kubwana mwenye atumikaki. Uko na bibi mubunyumba, unayua ke uko muvivu hautumikaki kazi. Et puis la tena cha kushangaza unaenda oa mubibi mwikunda, unateseka. Nikwambie kikweli, tusikwake tunaendelea kujitesa. Bibi akakuona ke hauko kuraje mubunyumba, hautumikake kazi, lazima atakuacha. C'est vrai haikuwe kupenda yenu kukosewa nyi babwana. Kuko vitu vyenye vinachaka babwana bana baacha. Na ni wakati yenyewe anaona ke hauko na mfere satisfait, lazima utumike. Na we bibi kama unapenda bwanako, unaweza msaidia kubezwe fulani fulani, hata kama kuna mwaye, munapiganisha, munaikala, munafanya juu chini juu mufikie ile lengo yenyewe mlikuwa nataka mufikie. Kama unapenda muuze parcelle, kama unapenda muuze déplacement, kila kitu inakuwa mzuri. C'est pourquoi tukwake najisaidia sana badada na bakaka. Hizi message zenu lazima niziendeleshe, niende nazo mbio mbio. Yo nasema bonjour kaka Enoke, moi c'est Germain depuis gouvernorat. Je vous suis 5 sur 5, les 5, je serai là. Merci beaucoup papa Germain, que Dieu te bénisse aussi. Bonjour kaka Enoke, hapa ni Claudine kutoka Nyamaragi. Merci sana. Mungu akubariki. Les 5 sitakosaka hata nini kuwe, hata niende kwa hospitali. Aseme hata ikosee. Merci. Bonjour kaka Enoke, niko na mume lakini ye kwa fika na analewa. Sasa niko na hamu yake kitanda. Nifanye nini? Hapa ni Esther Pabigo. Da Esther, c'est vrai ni bwanako, mais anafika kanalewa. Tena unakia jikuta uko na hamu yake, lazima ujikazake hata kesho mardi. Ujikaze mu mardi. Usikatalake fungula radio. Inwa na 3.5 Radio Maendeleo kuanzia 22h à 3h du matin pale njo kwenye mimi naongelea vile vya mukitanda. Paske ni mchana unayua n'importe kinju kunafuata radio. Wakati yenye bwanako anakuya shalewa. Alors là unakia jikuta bwanako hana force tena. Me unakia jikuta we bibi uko hamu yake sana. Unapenda ufanye naye mapenzi, me hakuna mwe tena, utafanya nini? Tabia yako ya mzuri we bibi ndio inapashwa acha bwanako atana acha malufu. Me ukaendelea tu kumtukana kukwazana kila wakati mubunyumba. Wakati yenyewe unarudishia bwanako mbaya, ni chanzo ya bwanako kupandisha kishirani ya vitu vya mbaya venye alikuwa anakufanyizia mubunyumba. C'est pourquoi tukwake najikaza wakati yenye bwana na anaongea, lazima we bibi ukuwe méditer kwa venye kunaongea, ukuwe soumise. Voilà.
Ukwe soumise kubenye kunaongea na ukwe soumise kuyeye wakati yenye kunaongea na wewe. C'est pourquoi kwaka na ile wakati vile na wewe ya kuongea naye, umutoshe mu ile tamaa mbaya ya mapombe. Unamwambia kashi, unamwikalisha. Wakati nyu utambia bwanako wazi na atajikaza abadilishe kila kitu jiende kwa nafasi yake. Mimi nawazia tuko nafatana. Donc vile mimi naongeleaka njo mbusiku, mchana njo mimi naongeleaka tu yulu yulu tu. Bonjour. Ni singo toka Budana, niko na chéri tunapendana me anakatala tufanye tendo la ndoa, nifanye je? Ushakalunga naye? Ungelikusha lunga naye kumbe niko na ni kumbe mimi nakusaidia. Me kama wewe lungaka naye pale sina cha kuongea parce que nishaongea kila kitu. Bonjour kaka, ni mimi Abigail toka Mwanga. Ninaulizia programme ya séminaire itakuwaka wapi? Nishakwambia thème na mimi nishakwambia kama itakuwaka wapi malgré ulituma message na retard. Mais nilikuwa nishakwambia. Ndio kaka, alakini anasemaka tukutane, tukutane, alakini awezi fika mwezi moya. Yele ni da Rachel tu. Yo anasema sali kaka Enoke, niko na rafiki yangu alibebesha mimba kisha kwabo fie bana mulomba $6000 ya dot na $2000 ya damu. Sa ache badie bata badie. Ah. Mara mwejo aksida ilikuwa bafate kukatisha makuta zapata hivi. Donc unauza moto we. $6000 ya dot na $2000 ya damu. Ache badie. Total inakuwa ngapi? $8000. Lazima ikuwe kumekono. Sa pale tena uko mtoto wa mbale, mtu wangu unateseka. Ile njo problème. Bonjour kaka Enoke, nisaidie kaka, niko na kijana alikuwa na bibi, kwa sasa hana bibi, sasa nifanye nini? Ah, na mie nifanye nini? Kameme munakuwa naandika ma message hizi nakuwa mwangaza eh. Allo? Oui.
Sasa nilipenda niulize hivi,
Ah.
ile glycerine yenu hata mwanaume anapasha tumizia yao?
Haina mbaya, glycerine inasaidia tu kumabuto na matashi na ile makucha ile mazimboro ile.
Ah, sawa, asante sana.
Ndio.
Sawa.
Asante sana. Voilà, ça problème. Anasema bonjour kaka Enoke, pale unasema kweli. Merci parce que nimesema kweli. Yo anasema bonjour kaka Enoke, iko Yomoi Kasenyi, saidia mie, miko fiancé yangu minaleta kitu yote kwabo bazazi yake vile banayua me anadecevoir mie nifanye nini? Ilifo nafikia bazazi yake, make bazazi njo balikudecevoir, ilifo banashauria njo mtoto wabo. Ok, jambo kuhusu bibi kujua faiblesse sexuelle kubwana mwenye alimudevierge atajua aye na amkuwe tu na mumoya swate ni juu basika na shaka kuwa napendana na bagarso mingi mingi. Sio message yako. Huyo anasema bonjour kaka Enoke, musichana moya ninakuya hamu ni mupende me musichana ile iko nani ngalia na macho ya kifiasaye kwenda ita ye ni muongeleshe iko na katala njo pale ni kusema nini? Saidia mi pardoni Gilbert toka Nzebi. We. Ni bambiki kweli, dans la vie on n'a jamais forcé l'amour. Njo wakati nye walisemaka on n'est jamais forcé l'amour, soit la nature usikaze nature, soit usikaze ya Mungu.
Ni kusema usikazie mtu kukitu yenyewe hataki. Problème yenu ile sa munapenda kunazikazaka ukaze mtu kukitu yenyewe hataki, ce n'est pas vrai mon cher. Haiko bien. Usikazie mtu kukitu yenyewe hataki. Anasema kaka Enoke, unapashwa kufikisha ile savon na glycerine kugangu venye viko mbali tunawatumia kayo. Donc kama uko mbali tutakutumia yo tu. Ya maana unakamata njo numero yangu et puis là tuna coordonner ensemble. Sali kaka Enoke, mita uza pomade kesho après midi. Sasa mita pata weje? Hapa ni ule eleve kukindia. Unabana taximan. Kama utakiaka na 11h ama 10h ama 12h, unabana taximan, useme taximan akufikishe ku epo, ku Radio Maendeleo. Kama kwa mwanaume yonunua ile pomade ushabakilia. Wale wenye wako nakia nunua pomade njo banajua valeur ya wanaume hapo. Na kila mtu anajua gisi iko kama iko kabordele ka kidogo. Niseme ile pomade inanyorosha kiungo ya siri ya mwanaume na inanenepesha bordele na inaleta nguvu. Kwa na bordele yenye franchement iko na force. Ile pomade iko $50. Me mwenye ko besoin nayo akiitwala leo na $40 ama kesho na $40. Ile pomade iko ya wanaume. Na ile pomade kama uko besoin ile pomade unakia itwala. Kama uko na nimero yangu shamaliza, donc ile nimero njo vyote. Me mwenye ko besoin ya pomade unaniita njo apele juu mu telefone yangu munalaka mtu wa makitu yenyewe za watenganisha. Huyo anasema bonjour kaka Enoke, njo mara yangu ya kwanza kufata emission yako. Sasa ile savon yenu napashwa maliza ma microbe chronique, inamaliza microbe. Kuhusu microbe ile ni ya kuvidogo vidogo. Anasema bonjour kaka Enoke, nisaidie, niko na watoto tatu kwangu, me mume wangu haya nioa ye kwa danganya watu ya kwetu, nifanye nini? Esther Pabigo. Uko na bwana memekuzala kwa watoto ngapi? Watoto tatu, haya kuoaka. Meko nadanganya bakwenu, kubadanganya kunini? Ifuna ni éclaircir pale bien. Yo anasema bonjour kaka Enoke, ni Nganjole kutoka Wikpa. Nina uliza hivi, mwanamke anasema gasikiaka hamu ya c'est le message yako, pardon. Sali kaka yetu Enoke, nilikuwa na chérie yangu nilimpenda sana, lakini ya shaka niona me mie njo sia onaka yeye, na nikisema tuonane ananiambiaka nitaonaka tu yele, me mpaka leo nipa naona ye. Na sasa pourquoi mutakuwaka naendelea kupendana na watu wenye hamuyue? Ni kitu yenyewe nawaambiaka kila siku, ni mubaya kupendana na mtu mwenye uyue. Hauyaonaka mtu, hauyue kama iko namna gani, me lakini unapendana naye kimapenzi. Pourquoi? Juu alikutongoza kwa telefone. Mko wake najipatia valeur mwanamke. Mko wake najipatia valeur. Yu anasema kaka Enoke, pardon, mimi nakosaka kama uko na miaka ngapi? Ninapenda un jour X nikuone. Mie ukapenda unione tu rendez-vous ya le 5. Rendez-vous ya le 5 ku janvier. Tuonane macho kwa macho comme ça kila kitu ende mzuri. Allo?
Nini nilikuwa na besoin ya savon.
Aha. Unabana taximan useme akupeleke kuepo, hapa kuepo tu.
Niko déjà hapa kuepo, niko kumunini.
Uliza Radio Maendeleo kama uko hapa ku Andre ya Ipo.
Niko mu entrée ya Epo principal.
Uliza Radio Maendeleo. Voilà, merci beaucoup. Anasema anapendaka yuake miaka yangu. Mie niko na vesenga, sipendake nikufie miaka yangu haya. Hapana. Je vesenga. Yeah. Alors ukapenda unione, unaniona tu siku ya séminaire. Siku ya séminaire. Siku ya séminaire utaniona macho kwa macho.
Anasema bonjour kaka Enock, merci kwa mafundisho. Mie yenye inanikwazaka sana bwanangu juku mwanga mbio na siyasikia kitu, nauliza kama shida ni ya nini kaka? Sinishakabambia bagarso na bapapa, niseme hakuna kitu yenye nakwazaka mwanamke sana wakati yenye mwanaume unamaliza mbio, haiko bien. C'est pourquoi niko na bakaza mukie twala ipo made, mukie twala ipo made bagarso. Isikwake ni nyinyi ndio mtakuka na pemuka mbele ya babibi, haiko bien. Ile pomade inanyorosha bordele, unakuwa kwa bordele ya mzuri bila kunyewe wenyewe mko kwa bordele unreka pile, haiko mzuri. Ah, kule kwa babile wenye wanajitapaka kene wanaume mkano na ka bordele ni kapile. Hii pomade itakusaidia unakuwa mwanaume normal. Hii pomade itanyorosha, inanenepesha na italeta force, itakuletea nguvu ya kianaume. C'est pourquoi kunye wenye mko nanifata, mimi nawazia umesikia kila kitu na wazo zote zenye nimeleta na kila kitu yenye nimekusaidia, lazima ubitie pratique. Ile ndio ya maana. Oui, allo? Bonjour. Merci beaucoup, asante kushukuru. Ambia batu jina. Unabana taximena kupeleke hapa kuepo ku Radio Maendeleo. Okay, haina mbaya. Merci. Donc unafika tu comme ça kila kitu ikuwe mzuri. Kwa maelezo zaidi, we tu unafika comme ça kila kitu unajipeleka. Na mimi nawazia nimesoma message zenu nyie bote, nimesoma message zenu zote. Na kumwenye anasema asome message yake ni kusema njoo mwenye ameituma na retard. C'est pourquoi kumwenye na nimero yangu, nimero ni ya maana sana. Me ukasema unatuma message sasa juu nisomee ku radio, haitawezekana paske wakati yetu inaisha ku studio. Unaweza kamata nimero yangu kama kuna cha kuuliza tiny box, haina mbaya, nitakujibia. Inaweza kuwa ni mara ya kwanza huya nifataka ku radio. Jina yangu wananiitaka Kaka Enoki. Kaka Enoke, ile njo jina yangu. Na programu zangu mimi nakuwa hapa ku Radio Maendeleo kila siku ya dimanche de 22h juste à 3h du matin. Vile vile chaque lundi kuanzia 10h juste à 12h. Vile vile kila siku ya mardi kuanzia 22h juste. Donc kesho mardi ufungulake Inwa na 3.5 kuanzia 22h juste à xta chaque mardi, kila kitu inakuwa na iko mzuri. Alors kama uko besoin ya ma émission zetu, ma video, unaenda mu YouTube, unaenda mu YouTube unafanya recherche, unaandika Kaka Enoke Planète des Amoureux, soit unaandika tu Kaka Enoke, utaona ma émission zetu zote zinajileta pale, ma video, ma séminaire, utaasiste mafundisho pale zaidi. Unaingia tu mu YouTube, unafanya recherche, unaandika Kaka Enoki, utaona vraiment que vitu vinakuwa mzuri, utaona ma video za ma émission, kila kitu itakuwa mzuri. C'est pourquoi kunye bote wenye mlikuwa mnanifuata, vraiment Mungu aendelee kuwabariki. Na kitu yenye naweza bambia comme conclusion, kubote wenye balikuwa nanifata, vyote wenye nimewashauria, lazima mujikaze, s'il vous plaît, mubitia pratique na itakuwa ya maana. Mukabitia pratique, mutakuwa mmejisaidia na mutakuwa mmenisaidia, na ndaendeleaka kubapenda kunye wenye munishakapenda kipindi na hamuyaka nikosea hata siku moya. C'est pourquoi na mimi najikazaka ni bafaire satisfait, kila kitu inakuwa na iko mzuri ku kila mtu mwenye na problème ku émission ya lundi. Nina bapenda sana kunye bote wenye mulikuwa nanifata mbali na karibu. Iko Radio Communautaire Maendeleo 93.5. Radio Communautaire Maendeleo 93.5. Tunashukuru sana mwenye ni Papa Jasiru Mbata mwenye alituweka ngani tufate bien pale kunyumba. Vile mo cameraman banakuita Papa YouTuber, mtu ya maana, mtu ya mbele mbele, grand YouTuber si Turi. Tunakusalimia sana. Mimi nawazia kinauli kuwa natufuata mzuri. Mungu endelee kukubariki vile, asante kwa kazi. Vile vile hatutasababu kubashukuru wenyewe waongozi ya Radio Communautaire Maendeleo.
Bila kumsahau mwenyewe banaita Bia Mungu Kachelewa, mtu ya maana, mtu ya mbelembele, mon directeur wa radio. Tunakusalimia sana, salamu zangu zikufikie pale kunyumba. Mimi nawazia kuko natufuata bien pale na madamu musalimie sana. Salamu zangu zimufikie mwenyewe ni gestionnaire wa radio, merci beaucoup parce que mshaka tukubalia wakati ya mzuri sawa na hii kusema vraiment KAKA ENOCK kufatana na conseil unapatia kaba jeune, kamata hizi wakati. Tunabashukuru sana bongozi ya radio, mon directeur, merci beaucoup, asante kwa kazi. Mimi nashukuru sana vile kila mtu na salamu zangu zimufikie kwa kila mtu mwenye alianza limwa na mie vile amemaliza limwa na mie. Franchement Mungu aendelee kuwabariki. Rendez-vous ya séminaire le 5 janvier, le 5 janvier, tuhakikishe ke sie bote tumeonana pale macho kwa macho. Kila mtu mwenye anajua lengo ya mafundisho na kila mtu mwenye anapendaka conseil, franchement le 5 janvier lazima tuonane macho kwa macho, na ile seminaire itakuwa pako espace Hewa Bora. Espace Hewa Bora ina.